Kushuka kwa elimu ambapo kunapelekea matokeo mabaya katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar ni jambo ambalo linamkwaza sana mwenyekiti mkoa Kaskazini Unguja, ambapo kumemfanya kutoa ya moyoni katika hafla ya kutoa zawadi kwa baadhi ya wanafunzi waliofaulu wa kidato cha 4 na mchipuo mwaka jana.
Mheshimiwa Waziri, nimemsikia hapa mkuu wa wilaya anasema akimaliza sherehe za Mwenge tu na ziara ya waziri mkuu, anaanza tena ziara ya kuondosha divisheni. Lakini mimi nimeshakaa hapa na maafisa wetu wa elimu kusema kwamba kuwa mkoa wa Kaskazini wa mwisho mwisho mwaka huu. Amemsikia DC anasema kuna kambi katika skuli ya Makoba, Isufini, Fujoni, kambi za walaunga na bangi za watoto. Ndio watoto wa kike, mimi inanitia uchungu, mtoto mwanamke unaaga kwenu unaenda shule alafu unakaa huko wewe utaumia bure. Dunia yenyewe hii sasa hivi ya elimu. Huyu hapa waziri, unafikiri kamaliza form 2 huyu utakuwa waziri au form 4? DC kijana huyu unafikiri form 2 au form 4? Kurugenzi huyu unafikiri form 2 au form 4? Hakuna hiyo. Mzee wa serikali hapo, mkuu wa mkoa, unafikiri form 2 au form 4? Hamna hiyo siku hizi. Ndio maana Dr. Ali Mohamed Shein akasema elimu bure mpaka sekondari, ili wa watoto wanyonge sisi msome. Kabla ya mapinduzi watoto sisi humu, nyinyi watoto nyie msingefika form 4, darasa la 8 kwisha. Sasa hivi soma mpaka unakotaka, mpaka chuo kikuu. Ukifika chuo kikuu mikopo. Mnacheza na bangi na unga, watakawe changu doa. Alafu na simu hizi zinakudanganyeni hivi vimeo kama hichi, nakupenda baby baby, unaharibu maisha yako tu. Na nyie vijana wa kiume, maana mheshimiwa waziri hapa, oh, mimi mtoto wangu mimi nani atamwajiri form 4? Nani? Nani atakuajiri form 6? Nani? Hamna hiyo siku hizi. Serikali ya Mapinduzi inasema someni. Alafu serikali yake alafu inatoa na motisha, atakayepasi vizuri, na DC anasema nampa laptop, nakupa sare, na pia watoto hawataki kusoma. Lo, hii dunia gani? Yaani sisi watu wa kaskazini tunaonekana watu wa ajabu kweli. Angalieni mjini wanasoma, kusini wao mkuu wa mkoa wanakwenda mbio, sisi kaskazini wa mwisho. Na nashukuru hapa masheha mpo, madiwani mpo, wazee wenyewe mpo. Wazee leo mlioalikwa hapa watoto waliofanya vizuri kidogo, maana wamefanya vizuri kidogo hapa, maana hakuna division 1 hapa, au yupo? Hamna hapa. Alafu katika vitu mie waziri sivipendi, unajua tunajisifia tumefanya vizuri, hatukufanya vizuri. Hatuna division 1, division 2 ziko ngapi? Moja. Tumefanya vizuri. Tunajipamba wakati tunanuka. Mimi sipendi hilo kweli. Hatujafanya vizuri. Serikali, chama, walimu, wa madiwani, masheha, wazee na wanafunzi kaskazini hatujafanya vizuri. Tusijisifu. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Mheshimiwa Waziri, tutakusaidia sana. Kwa sababu haiwezekani serikali ya Mapinduzi inakula hasara kubwa, alafu eti watoto wanaranda barabarani, wana kambi za kuvuta bangi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waziri anatupa challenge hapa. Sema sweka ndani, piga viboko mpaka mtu aje. Nafa! Alafu mzee aje, mwanangu, mwanangu, sweka ndani miaka miwili. Hey! Hatuwezi tukaenda hivi kila siku, sisi tunatokea mwisho tu. Ukitujia mwanangu kapigwa sana, kaumizwa, mwambie jaji tu. Majaji sio wetu wenyewe.
Mnong'oneze, namwambia mzee mweke miezi 6 na viboko 6. Na yeye mwenyewe mzee naye afanyeje? Viboko. Mtoto viboko, mzee viboko. Serikali inakula gharama. Basi si bora hizo pesa ambazo zinatolewa kwa ajili ya elimu ziende kutibu watu? Si bora tutafute jambo jingine lolote, tutanunue matrekta? Hatuwezi kuacha hiyo kitu. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, tutakusaidia jua hili. Na lazima kweli tubadilishe hii hali. Lazima tubadilishe hii hali. Na sisi na mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wetu wote, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, madiwani, wabunge na wawakilishi, kazi yetu moja tu, kuibadilisha hii hali. Walimu mkae chonjo. Tutashirikiana na nyinyi kuwasaidia watoto nunda wote tuwaondoe. Lakini masheha, watoto wenu hao mnaona, kabla hatuja kudhibiti na sheha, kwa nini kwenye shehia yako kuna watoto 6 wa form 2, wa form 1, wa darasa hawendi shule, alafu na wewe na kamati yako ya sheha umewaacha? Maana na wewe sheha umechangia sweka. Sheha si anateuliwa na mkuu wa mkoa? Huyu hapa. Mimi namwambia hapa mkuu wa mkoa, na masheha ambao watoto wao hawendi shule kwenye shehia zao, form 2, form 4, darasa la ngapi hawendi shule. Walimu mtatupa taarifa hizo. Siku hizi nyewe maafisa elimu, tupe taarifa hapa. Peleka kwa DC, peleka chamani wilaya nakala. Shule ambazo zina utoro mkubwa, sisi tunadili na sheha. Kwa nini imeacha? Alafu tunamwambia mkuu wa mkoa, mwite huyu sheha hapa. Alafu mwambie UCD sweka ndani huyu miezi miwili. Kwa sababu anafelisha mpango wa serikali ya mapinduzi. Sasa mapinduzi! Alafu watoto wasomi, daima mbele hapo. Kuna daima mbele hapo kweli? Hamna hapo.
Kutokana na hayo aliyosema mwenyekiti wa mkoa Kaskazini, njia gani ambayo ikitumika ni sahihi zaidi ili kufanya wanafunzi wafaulu zaidi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.